Tusonge mbele. Tusonge mbele tafadhali, gari ambayo iko mbele. Chebukati tafadhali, tusonge mbele. Tusonge mbele, tusonge mbele tafadhali. Tusonge mbele. Haya. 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 Wapi kelele ya Gavana George Natembeya? Wapi kelele? Haya, tumkaribishe Gavana George Natembeya kwa makofi.
Haya, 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 vijana, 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 tulieni, tulieni, tulieni. Kitale harambee! Harambee! Nikisema harambee mnasema one time mpaka ifike Sugoi. Harambee! Harambee! Trans Nzoia tumefika, hatujafika? Wanatembea tumefika, hatujafika? Wakomando tumefika, hatujafika? Sasa watu wetu, sisi tunawashukuru sana kwa sababu mmekuja kwa wengi kukaribisha wageni wetu, si ndio? Na ningependa muwasikilize vizuri hata kama saa imekwisha, si ndio? Hii safari tulianzia Vihiga, tukaenda Kakamega, tumeenda Bungoma, leo tuko Trans Nzoia, si ndio? Hii ni safari ya kumpeleka Kasongo nyumbani. Harambee! Harambee! Watu wetu, Kasongo anasema kwa sababu yeye ni president, hatuwezi kumuondoa kwa kiti. Sisi tumesema Ruto atakuwa one term, one term. Aende asiende? Ruto aende nyumbani asiende? Ametuaibisha, hajatuaibisha? Sisi kama viongozi wa upinzani tumesema kwamba tutakaa pamoja na tukubaliane, mtu mmoja, huyo mtu mmoja, sisi wote tutamuunga mkono aende aonane ana kwa ana na Kasongo. Hatutakubali kura yetu igawanywe, si ndio? Mahali Kasongo yuko analala kweli? Sisi tunataka kukomboa taifa letu la Kenya. Ruto ameharibu taifa la Kenya, ametuletea aibu, ila aibu ya kwenda kuombaomba ambayo Wamalwa kijana na Mwai Kibaki walimaliza, ameiregesha. Aende asiende? Aende asiende? Ruto, sisi tangu Kenya izaliwe hatujawahi kuwa na Ebola. Saa hizi Ruto anasema kwamba wazungu ambao wanashikwa na Ebola wakuja taifa la Kenya. Ebola inakuja Kenya na ndege. Sasa kwa sasa hakuna Mkenya anakubaliwa kwenda Israel kwa sababu anasema Ebola iko Kenya. Aende asiende? Aende asiende? Muko chonjo, muko chonjo na watu wetu. Huyo mjamaa ataweza kuiba kura. Tumeelewana? Komando akikuweko, kura itaiba kweli? Ataiba kweli? Harambee! Harambee! Sisi hapa tuko na viongozi wetu, tuko na Mheshimiwa Kangi hapa, mnamjua Kangi? Ndio MCA wa PD mahali tuko hapa saa hii. Mnamwona Kangi? Mnamwona Kangi hapa pale? Tuko na Mheshimiwa Obedi, mnamwona Obedi? Mnamwona Obedi? Mnamwona Obedi? Huyo Obedi, tulia, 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 tulia. Huyo Obedi huyu anaenda kuondoa fedheha Ya aibu, anaenda kuwa seneta wa Trans Nzoia wa 2027. Wapi nduru ya Obedi? Asante sana. Hapa kuna kijana anaitwa Cleophas Malala, Deputy Party Leader wa UDCP. Wapi nduru ya Malala? Huyu mwingine anaitwa Njuguna. Njuguna anataka kusimama kiti ya Cherangani. Huyu ni wakili Ndegwa. Mnamjua huyu? Sisi tukishikwa yeye anasimama na sisi. Anaitwa Ndegwa. Acha pale nyuma, pale nyuma, huyo anaitwa Waswa. Anaitwa nani? Kutoka kwanza, si ndio? Au nyinyi mtakuwa introduce. Yule anaitwa Jeni. Mnamwona Jeni? Anataka kusimama bidii pia. Hapa kuna kijana Power. Mnamjua kijana Power? Caleb Amisi. Haya. Watu wote wa Trans Nzoia, tuko locked ama tuko locked? Tuko locked. Haya. Kabla nilete wageni wetu, kabla nilete wageni wetu, nataka tufunge, si ndio? Nataka tupige tawe moja ya power mpaka Ruto akikuwa Sugoi asikie, si ndio? Tuko pamoja. Haya, wacha tufunge, wacha tufunge. Funga, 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 funga. Wape mitambo yetu bana, piga, piga. Funga, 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 funga kwa barabara, funga, funga. Ufukara, ufukara, mapendeleo, ukabila, wizi, Ebola, Ebola, Ford Kenya, Wetangula, Wetangula, UDA, UDA, Kasongo, Kasongo, plali fucking kabisa. Sasa nafasi hii nampatia Mheshimiwa Eugene, si ndio? Aweze kuwaleta wageni wetu wengine. Mheshimiwa Eugene, karibu.
Kitale hoye! Hebu nione mikono, mikono kama tunaonana hapa Kitale. Harambee! Vijana watulie kidogo. Leo tumekuja na wageni. Tunataka tujue Kitale mmeamuaje. Hapa tuko na watu wa one term. Kitale tuko one term. Hebu tusikie harambee. Okay, wamama peke yao. Wamama wa Kitale peke yao na watoto, harambee. Wanaume, wazee na vijana, harambee. Nyinyi ndio wenyewe, mjipigie makofi basi. Sasa leo tuko na wageni wametoka Kenya yote. Nataka niulize watu wa Kitale, muko tayari kumpokea Stephen Kalonzo Musyoka? Muko tayari kumpokea Manri Kiji? Muko tayari kumpokea Fred Matiang'i? Muko tayari?